Naendelea kusema, manake hata ukifa mali yako haikuziki, gari zako hazikuziki, ng'ombe zako hazikuziki. Watu ndio wanakusanyika kutafuta namna ya kuzika na kuosha na kuvika ili uende akhera uko tamamu, sio vifaa vyako. Watu naomba wafikirie sana, waache kujidai, waache kujidai mali, wanajidai kujua. Kuna mtu akiwa profesa ana adharau walio wa chini sana, hajui naye uprofesa wake aliushughulikia kwa mali ya watu ambao hawakusoma. Wazazi wake si maprofesa, walimtolea school fees, wakamtafutia hali ya kusoma, na waliomsomesha pia wengine sio maprofesa, klasi za kwanza ni walimu wa kawaida. Akaenda akakua, akaendelea mpaka akawa profesa, akawasahau wale walimu waliomfundisha kwanza. Sio ustaarabu. Uislamu unatembea na ustaarabu. Uislamu ni kuheshimu Waislamu wenzako. Uislamu sio kuwadharau wenzako na kuwaonea na kuwatungia maneno na kutaka kuwachafua, sio Uislamu. Basi huwa nasema story moja ya watu. Twende kwanza kwa upande wa mali. Mtu anaweza kuwa ni maskini, hana hata baiskeli. Kazi yake ni ukulima, kupata chakula chake ni kwa kulima, hana njia yoyote ya kupata riziki. Lakini akiwa anatembea, anatembea kwa miguu mikavu, na huku anabeba jembe kwenye bega, akiwa anatoa kulima au anaenda kulima, basi anakuja mtu wa baiskeli anampita. Anatamani awe na baiskeli kama ya yule aliyempitia baiskeli, lakini hawezi kununua baiskeli. Basi anaishi kwa hali hiyo ya shida mpaka siku moja Mungu atamjalia kwa wanavyo vilima, afaulu kuuza, apate pesa, anunue baiskeli. Oh, afurahi. Kumbe siku zote nia yake anasema nikipata baiskeli, nitakuwa nimepata kweli. Maana yake tamaa yake kubwa iko juu ya baiskeli, na ndiye anasogelea. Sasa anaanza kupanda baiskeli yake, anakwenda shambani, jembe anayefunga kwenye kiti nyuma, anakwenda bila kuchoka. Ndio anachoka kwa kuendesha baiskeli, lakini anafika haraka kwenye shamba lake. Huyo yupo. Sasa akiwa anatembea kwa baiskeli yake, anapita mtu wa pikipiki, anampigia honi, anampita spidi kabisa. Anaanza kutamani pikipiki. Anasema lakini pikipiki, oh, kweli na wewe nitakuja pata pikipiki. Anakaa kwa hali hiyo ya kutamani pikipiki. Siku moja Mungu anampa riziki, moyo wake yuko juu ya pikipiki mpaka anainunua pikipiki. Sema, oh, nimeshapona baiskeli, anachokesha sana kwenye mlima, natoka na sukuma, leo nimepata pikipiki, tapanda mlima. Basi anakaa kwenye pikipiki hivyo, kwenye pikipiki. Lakini muungwana akipata pikipiki hadharau wale wenye baiskeli, anajua na yale alishakuwa kwenye baiskeli. Hadharau wenye kutembea na miguu, anajua naye alishatembea kwa miguu. Basi anatembea kwa pikipiki yake, anakaa kwa pikipiki. Lakini ikija mvua, anatafuta mahala pa kivuli, yeye na pikipiki yake hawezi tembea na mvua. Basi mwenye gari anakuja anapita, anatamani gari, anasema nikipata gari kama na mimi nimeendelea. Basi roho yake inakaa anatamani gari, hivyo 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 anashughulika. Mungu anampa riziki mpaka ananunua gari, anasema alhamdulillah. Akiwa muungwana anashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amenipandisha hivi, nimetoka kwenye baiskeli, nimenunua pikipiki, nimepona pikipiki, nimenunua gari, hata nina mvua ninatembea, gari inakuwa inafuta maji yake kwenye kioo. Oh, mashaallah. Akiwa muungwana anapiga hata sijida, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine mjinga anaamini akili zake, anasema bidii yangu na nguvu zangu ndio zimenipa mali hii. Kweli kweli bidii zimenifanyia kazi, hamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi atakaa hivyo kwenye gari, anaendesha gari yake vizuri, yeye mwenyewe ndiye anaendesha, mpaka siku moja Mungu anampa riziki, ananunua gari yenye kushinda ile tena ya kwake alionayo, na gari hiyo pia anapata dereva wa kumwendesha. Yeye anakaa nyuma na usingizi, anakuwa anasinzia, hakumbuki alikotoka. Ndio shida ya wanadamu, hakumbuki alikotoka. Kule chini alikotoka, akitembea kwa miguu, Aje apate beskeli, aje apate pikipiki, aje anunue gari, aje anunue na gari ya bei alionayo leo, hakumbuki nani kampandisha. Anaona akili zake, bwana, mimi akili zangu zimenipa bidii yangu. Hajui Mwenyezi Mungu ndio kampa umri, kampa mipango afike pale amepofika. Watu wengi ni hivyo. Sisemi matajiri peke yake, na wataalamu wenye elimu. Mtu anaanza kusoma yuko chini, hajui alifu b, anasoma alifu b, yeye akiona wale kusoma Qur'ani anawatamani, hawa basi siku nitafika huko na mimi nikasoma hivyo Qur'ani, nitafika kweli. Polepole anafika kwenye Qur'ani, anaimaliza Qur'ani, na mwingine anahifadhi kichwani. Lakini akihifadhi kichwani, kuliko kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyompandisha, anadai kwamba yeye ni hafidh, mimi ni hafidh bwana, mimi sio mchezo bwana. Anadharau wale wenye kuwa kwa alifu. Hivyo hivyo ndio tabia baadhi ya watu. Lakini si ungwana. Mtu kila ukipata elimu ujue kwamba juu yako kuna wenye kushinda. Umesoma Qur'an mpata hifdhu, lakini kuna wenye kujua tafsiri, wewe hujui tafsiri yote ya Qur'ani wanayojua, unasikia. Na hata wewe uje ujue tafsiri, Mungu akujalie ujue tafsiri. Leo kuna watu tena wamezendelea, wana hadithi wameongeza juu yake, wana vitu vingi, elimu inakuwa inajiongeza. Manake fawqa kullu dhi ilmun alim, juu ya kila mwenye ujuzi kuna ujuzi zaidi, kuna mjuzi zaidi. Juu ya kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi. Watu wanashindana kwa elimu. Mtu sifike kwenye elimu juu ukasema mimi ni mimi bwana, hao wote hovyo, ukawadharau walio chini, waalifu wa nini. Lo, hiyo sio ilmu. Elimu kwanza inataka hikma, na hikma inataka adabu, na ilmu inataka adabu, na ilmu inataka uheshimu watu wale unaotolea ilmu. Lakini kudharau watu kusema wanajua nini hawa, mimi najua zaidi. Hakuna anayejua zaidi ila Mwenyezi Mungu. Wewe unasema unajua zaidi, ulifahamu ndio, leo kuna wenye kufahamu, wewe usiofahamu. Unaweza kuona mtu hakusoma hata alifu b, ni mzee, lakini amezunguka dunia, amekwenda Mombasa, amekwenda Dar es Salaam, amekwenda wapi, anasalia katika misikiti ya huko, halafu atapata hadithi moja ya hifadhi huko katika misikiti, atakuta mashehe, shekhe mmoja atoa hadithi, hadithi ile mwingie kichwani, aifahamu kule Mombasa ama sehemu zingine zenye hamjafika. Lakini akifika hapa kwa mashehe wa kwetu, ana ile hadithi, kumbe hadithi hiyo hawana wao, hawajui, na hali ya hakusoma alifu. Wapo watu wa namna hiyo. Usimdharau mtu, mpe kila Muislamu heshima na umsogelee. Tabia ya mashehe wengine, wakiona shekhe amekosea, hawawezi kutafuta lugha nzuri ya kumtoa makosa yale kwa njia. Hakuna mtu leo kamili, kila mtu ana upungufu wake lakini anaweza akasahau akakosea. Lakini akikosea msogelee, asalamu alaykum ya sheikh, ile hadithi ulitoa mimi na namna ninavyoifahamu, hebu tujadiliane. Mimi naifahamu hivi an fulani an fulani, ilieleza hivi kaeleza hivi, lakini ulieleza hivi nikaona kama kidogo umesahau. Oh, na yule shekhe akiwa mwenye hikma anasema kweli nimesahau, sasa nimefahamu. Ukiona amefahamu, ikiwa ametoa ndani ya wadhi hiyo, ameitoa ndani ya watu kwa salati dhuhuri, akakosea hivyo, mkubalie, mwambie sasa kwa alasri nenda ukakosoa yale uliyosema kwa dhuhuri wewe mwenyewe. Lakini sio shekhe kuja unavimba, unafika mbele unajionyesha ujuzi, unamwambia, unaeleza hadithi ama unaeleza mawaidha yale yale ya dhuhuri kwa kuyanyoosha kushinda yule shekhe aliyosoma dhuhuri. Maana yake unakuwa kama unamkosoa shekhe akiwa ndani amekaa na wale wote wako walioambiwa dhuhuri, wanajua, wanamwangalia kila ukisema wanamwangalia yeye, wanajua yeye alianguka, sasa huyu ndiye ametimia. Unaona tabia hiyo sio ungwana. Elimu yote inataka kuanza hikma. Hikma ndiyo bora zaidi. Hikma, ukajua hikma na kuwaheshimu wenzako ndiyo elimu nzuri. Lakini kuvimba ukajionyesha kwamba ndio unajua peke yako, juu yako kuna wenye kushinda pia si mzuri. Mtu kama unajua, jifanye kwamba wote unaowaambia nao wanajua, japokuwa hawajui. Ukiwa unazungumza nao, unaotolea wadhi, wafanye ni wenye kujua, unakuwa kama naye wakumbusha, lakini sikuwafanya majahili wajinga. Lakini wengine wajifanya wanajua sana. Hiyo jua sana haikufai, haikupi heshima zako.
Na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa, ulijua nini? Ulijuaje wewe? Mbona ulifanya hivi? Kama ulijua, kwani ukafanya hivi? Kwani ukafanya makosa fulani? Kwani ukachukua haki ya Mwenyezi Mungu hii? Kwani haki ya Uislamu ulichukua hivi? Kwani mambo hakuyachukua sawa sawa? Wakuhesabu ujikuta unaingia motoni na ujuzi wako mwingi. Lakini adabu inatakikana katika ilmu na heshima na hikma na kupendana. Watu ni kupendana, hakuna mtu aliyo kamili, kila mtu ni mpungufu. Unaweza kuwa umekamilika, lakini kuna kitu usichokijua. Unaweza kuwa tajiri sana, lakini kuna shida ulioifikia inakubana. Basi kwa hivi watu kumbe ni kuheshimiana. Basi nimesema machache hayo, insha Allah. Mungu ayatie baraka na Mungu awakubalie wenye kuyasikia, na mimi nawaheshimu wote wenye kuyasikia na nitawapenda zaidi insha Allah, na nikikuwa nimekosea naomba msamaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.